Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi.
Ya, Sister Zungu.
Niambie.
Ah, safi. Naona kama kawaida.
Yeah. Mtoto vipi, hujambo eh?
Ah, huyu mzima tu mbona.
Mzima.
Usiniogope anti, mimi anti yako, sawa eh?
Aunti Zungu wewe.
Sawa mtoto? Uko poa eh?
Ah, huyu yuko safi tu.
Eti anti.
Sister, kwani unamfahamu Sister Zungu?
Oya.
Eh.
Kwani anasumbua huyo?
Tunaishi naye vizuri.
Fresh kabisa.
Ah, yuko fresh, mbona tulia tu.
Eh.
Hamna shida yoyote kabisa.
Ah, haina shida.
Anti usisumbue. Sawa? Ukisumbua mimi anti yako nitakuchapa. Nachapa mimi anti. Kana wakina anko vizuri siwasumbue, sawa? Sasa vipi?
Ah, fresh tu dada.
Fresh tu.
Ndio tuko tunakuonyesha.
Si fresh kabisa.
Ndio kama hivyo tu dada yangu, mzigo wenyewe ndio huu hapa.
Tupo naye hapa tuna.
Tuko naye tu hapa. Ah, eh.
Sasa sikilizeni.
Eh.
Kinachohitajika hapa,
Ndio.
inahitajika mkae na huu mzigo mpaka bosi atakaporudi.
Sawa sawa.
Sijui mnanielewa?
Sawa.
Tunakuelewa kabisa.
Hamna tatizo lolote.
Ah, hatuna shida yoyote.
Ah, hamna tatizo lolote. Yuko fresh kabisa.
Anti, umekula?
Ya, amekula bwana dada yangu tunachoshukuru bwana.
Amekula.
Ah, dada yake kamletea chakula hapa kala.
Amekula eh.
Dada yake
Amekula. Ah, ni story ndefu tu bwana. Ni story ndefu lakini dada yake hapa hapa hajui kabisa lakini amekula chakula.
Ila usijali.
yaani anatakiwa asipajue kabisa hapa.
Hiyo imefika, inaweza kupajua hata kidogo.
Hatakiwi mtu yeyote yule kupajua hapa.
Sawa sawa dada.
Nadhani mmesikia leo ongeleka kwenye kikao.
Tumeelewa kabisa.
Tumeona ndio.
Mmeyasikia eh?
Kabisa.
Yote tumeyasikia, Mose tulikuwepo hapo hapo.
Kama yote mmeyasikia, na imani kutakuwa na ulinzi mzuri.
Ah,
Lazima
Mtaimarisha ulinzi mzuri. Sijui mnanielewa?
ah, tuko vizuri ah.
tuko fresh.
Sisi tena dada.
Sasa huo ndio wanaume unaohitajika kwenye kazi.
Ah, mbona si wanaume kitambo?
Hapo mmenifurahisha kwenye kazi.
Feti, dhumuni la kukuitia hapa ni jambo moja tu na sio kitu kingine kuhusu jibu langu.
Abe.
Eh? Naona kimya mpaka sasa hivi, kunijibu nijibu, sielewi kama una mpango na mimi au hauna. Niko peke yangu nyumbani, sina raha yoyote.
Yaani kama vile unaongea hujui kinachoendelea. Yaani mdogo wangu amepotea, sipajui alipo, alafu leo hii unaniambia eti nikupe jibu lako. Hivi naingia akilini?
Sasa Feti, nataka nikuulize swali. Ina maana kama mdogo wako aonekane, kwa hiyo ndio kila kitu kisimame? Ah, Feti, kuwa na huruma bwana. Yaani kwa sababu tu mdogo wako haonekani, basi mambo yote yasimame tena. Mbona mambo yanaweza kuendelea kama kawaida tu, na mdogo wako naye tukamtafuta akapatikana, shida iko wapi?
Hebu kwanza jaribu kuvaa viatu vyangu, alafu mimi nikwambie kama hivyo utajisikiaje? Wewe una malengo na mimi. Yaani bila tushirikiane kumtafuta mdogo wangu, wewe unaanza eti majibu yangu mpaka leo kimya. Kwa hiyo hichi ndio ulichonitia au sio?
Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nifanyeje?
Mimi na wewe mguu kwa mguu tumtafute mdogo wangu. Hapo jibu lako ndo utalipata.
Ah, hilo sio shida, si tayari tulishalizungumza kwenye kikao. Mimi shida kwangu ni kwamba wewe sasa hivi ungekuwa mpenzi wangu, wewe unadhani sasa hivi ungekuwa umerelax kwangu, umetulia, nakupa pole, unapata furaha kidogo, hata mawazo yako kidogo yanakuwa yanakaa sawa. Unajua wewe unazidi kuwa na stress kwa sababu kwanza huna mtu ambaye atakuliwaza. Umeelewa? Lakini kama mfano imagine ya mdogo wako ndo kapotea wakati mimi na wewe tuko kwenye mahusiano. Ina maana mimi ningenyima penzi kwa sababu mdogo wako kapotea? Hapana. Tungefurahi, tungeenjoy, na ndo pale sasa ndo ungepata muda wa kutuliza akili na kujua tufanyeje. Muda mwingine kupaniki kubaya, inawezekana mtoto yuko hapa hapa maeneo haya ya mtaani hapa. Sema tujui tu yuko nyumba gani. Ushanielewa? Watu tu wameamua tu kufanya figisu tu, fitna zao tu, chuki tu za hapa na pale basi. Sisi tuna wasiwasi, hicho wasiwasi tuna panic kama hivyo, utaki kunipa jibu langu eti kisa umepanic mtoto kweli jamani. Basi ingekuwa hivyo ingekuwa hatari. Kuna watu wanakufa kila siku.
Kuna watu wanazaliwa kila siku. Mbona hawapaniki, maisha yanaendelea kama kawaida. Basi ingekuwa kila tukio likitokea tena na mambo mengine yaendelee, basi hatari namna hiyo. Watu wangekuwa hawaendi maofisini kwa sababu mtoto kapotea, watu wangekuwa hawafanyi shughuli, hawapiki, hawali kwa sababu mtoto kapotea. Wewe ujala leo, ujala, si umekula?
Kwa hiyo unaniahidi tunashirikiana kumtafuta mdogo wangu.
Ah, sawa, kama umeamua tu kufanyana tunafanyana uuni au tunafanyana kama kukomoana, sawa, haina shida. Ila mimi kiukweli upande wangu natamani ningekuwa karibu na wewe at least nikawa na kuliwaza kutokana na situation hii iliyotokea. Lakini kwa sababu wewe hutaki, unataka tupelekane kinunda nunda, basi sawa, mimi haina shida. Mimi nitafanyaje bwana? Na ukifikiria wewe ndo mwenye jembe bwana. Wewe ndo mwenye jembe, yani wewe ndo mkata, yani wewe ndo kwenye makali ndo wewe, yani wewe ndo mwenye maamuzi. Unichinje au uniachie? Kama umeamua kunichinja fresh tu.
Umenisaidia nini? Wakati zaidi kwenye kikao wewe ndio unashadadia wale waliomuiba mdogo wangu.
Mimi nimeshadidia kitu gani?
Nimekuona pale kila ninapokuangalia.
Ah, mimi sijashadidia chochote. Labda tu swala la kuzungumzia kuhusu mambo ya kuingia kwenye nyumba za watu, hiyo mambo mimi sitaki. Wakiniibia je? Kwanza ni kila mtu akumwamini wa kuingia kwako. Wengine sio watu wa kuamini.
Kama ndio hivyo sawa.
Ah, kuhusu mdogo wako utamtafuta, tutampata. Ila na wewe kuhusu mahusiano yetu, yani kama vipi tuanzishe hata leo usiku. Hata leo tuanze mahusiano. Kama hivi sasa hivi nyumbani uko peke yako. Ungekuja huku geto ukafunga kule nyumba au mimi nije kwako pale.
Nitakuja kwako.
Utakuja kwangu eh? Kule upafunge vizuri sasa, sawa eh? Wasije wakaiba. Sawa? Na kuna wezi, huku kuna wezi. Wasije wakaiba, sawa?